Hujaridhishwa na kikosi chako kilivyocheza?
Mimi kikosi changu leo kwanza kimecheza chini ya kiwango. Yaani kimecheza chini ya kiwango. Kwanza naomba uongozi wa Simba, naagiza message uongozi wa Simba, naomba John Bocco, Erasto Nyoni, Kiombo. Yaani kama kuna uwezekano, wajiondoe wenyewe dirisha dogo. Hatuwataki.
Tuanze kwa mmoja mmoja. Kiombo amefanya nini ambapo mpaka umesema step?
Kiombo amekosa yeye ndani ya sita. Ndani ya sita amekosa goli. Ndani ya sita hakuna mchezaji anaweza kukosa goli ndani ya sita. Hana purukushani yoyote ile. Utaniambia amekosa nini? Hali
Timu haiwezi kucheza na winga moja.
timu haiwezi kucheza liga moja. Erasto Nyoni, goli angalia goli imetokea wapi?
Nyoni ka flop. Winga namba moja au mpumbavu.
Goli imetokea namba 2 kwa Erasto Nyoni. Kennedy Juma yupo. Kennedy Juma yupo.
Labda ngoja niulize. Subiri ngoja.
Kennedy Juma sasa hata namba 2.
Nasemaje brother? Samahani kidogo niwaambie kitu kimoja. Makocha wetu wanaongozwa hawajiongozi. Hivi Nyoni amesha flop, unamwacha anamaliza mechi kwa sababu gani? Afu anacheza Okra winga moja. Banda yuko nje, Sako yuko nje, unategemea nini? Unapata matokeo gani?
Banda anacheza winga na Erasto kacheza namba 2.
Elam, sawa. Hebu jifikirie kwamba timu tunacheza na winga moja, Simba leo kucheza na winga moja. Mpira lazima zitoke wing back, full back mbili, full back tatu zinapandisha mashambulizi. Beki wote akipanda ana madhara, akishuka hana madhara, akifuatwa anakimbia. Yaani Nyoni anabaki Simba kwa sababu gani?
Nini kifanyike?
Mimi nashauri uongozi kama viongozi, kiukweli Nyoni kama mtu sijui yani Nyoni nani John Bocco.
Waondoke. Waondoke. Nyoni, John Bocco.
Alafu mimi kiukweli walimu wetu tunawasifia tu. Kitekniko hawapo, hawana tekniki sasa kwenda kupambana, kwa sababu kama leo tumeshindwa kufanya tekniki ya
Hawana.
Manake Juma Mgunda umkubali Pep Guardiola mnene.
kucheza. Mimi namkubali abaki kama msaidizi, sio kocha mkuu. Hana uwezo wa kubaki kama kocha mkuu Simba Sports Club.
Kwa hiyo manake asipewe mkataba kama kocha mkuu.
Kama kocha mkuu mimi siwezi kukubali apewe mkataba kwa sababu hana uwezo wa kubaki kama kocha mkuu. Akibaki msaidizi kama msaidizi yuko sahihi, abaki kuwa msaidizi, lakini haiwezekani kwa
Lakini amewapeleka katika kombe la
Wenzetu wameenda.
kutupeleka baba, tunacheza tension ya klabu, sio kwamba yeye ndio Mgunda akatupeleka.
Attention ya klabu.
Hebu jifikirie sawa. Leo hii unacheza, sisi tuna mawinga kibao, tuna wachezaji kibao wana uwezo.
Unamweka Sako benchi kivipi?
Hebu niambie kitu kimoja. Okwa na matatizo gani? Leo unaenda kumsajili kama Kapama amekuwa mfanyakazi hewa. Ana hivi kwa nini?
Kitu gani ambacho kimefanya useme umwamini kocha Mgunda wakati ndio kwa mara ya kwanza anapoteza na amekuwa akifanya vizuri mechi zote zilizopita?
Brother, nisikize nikwambie kitu kimoja. Mpira hata mimi ukinipa Simba leo ile pale nitaiongoza.
Inacheza.
Itacheza kwa sababu gani? Naweza nikakaa cheza wewe, cheza wewe, cheza kwa jihadi naongeza morali watu watacheza. Hivi leo fikiria kwamba Simba tunakuwa watumwa tunacheza mpira na Azam mwaka gani uliona?
Jamani, nyinyi ndio mmemwita Pep Guardiola mnene yule?
Baba Guardiola mnene sawa. Sawa ametoka Guardiola. Mimi sasa hivi kiukweli leo mimi amenikwaza. Timu haichezi. Simba Club.
Ameacha mawinga nje. Kwa nini ameacha mawinga nje?
Matola hii hivi unang'ang'ania kila siku.
lakini baadhi ya wachezaji labda walikuwa majeruhi ndio maana alijaribu kufix baadhi ya
Kwa nini?
Sawa.
wachezaji.
Hakuna, aishapona.
Kulikuwa na sababu gani kwa tusibadilishe mfumo? Leo Simba tuko tunaweza kucheza beki tatu.
Beki
Anacheza Inonga, anacheza nani Onyango, anacheza Kennedy Juma.
Kennedy.
Tunacheza 3-5-2, tunacheza 3-5-2. Kwa nini tusicheze?
Erasto Nyoni aondoke na Bocco waondoke.
Tucheze mpira.
Waondoke dirisha dogo.
Simba tunategemea wing back.
Mwezi wa 12.
Leo hebu jifikirie kwamba tunacheza kabisa, tunacheza kama watoto wadogo.
Kayoko kwanza kapewa nini?
Alafu eti TFF kila siku mechi Kayoko.
Kayoko kila mechi ya Simba Kayoko hapa taifa.
Kayoko. Eh bwana, hebu tuacheni bwana.
Bocco aondoke.
Zimetugharimu leo kwa sababu ukiangalia upande wa Nyoni, Nyoni hatembei kama anavyotembea Israel Patrick Mwenda.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo yani leo game imekuwa ngumu sana upande wetu.
Uelewe ni nini kimetokea.
Ni ufundi tu, benchi la ufundi wanatakiwa wajirekebishe, waangalie namna gani ya mechi zinazokuja, warekebishe timu. Timu iko vizuri, lakini ndio hivyo, matokeo lazima ukubaliane nayo. Hamna namna.
Ndio. Sasa kipi kwa maana performance namna ambavyo mlikuwa mnacheza umelizishwa, lakini ukiacha injury, maana hapo umezungumzia injury kwamba zimewaathiri leo.
Ndio. Ndio.
Performance ya wachezaji wengine wote waliobakia.
Performance iko vizuri, ila Erasto Nyoni yani kiujumla ni umri tayari umeshaenda. Umenielewa? Erasto hamna kitu sasa hivi mzee. Yani mwili una, yani yeye anatamani kucheza lakini mwili hautaki. Yani lazima tukubaliane na hayo. Na Bocco pia hamna kitu.
Ndio.
Yani Bocco sio mchezaji kwa sasa hivi. Ametusaidia miaka 4 mfululizo. Sasa hivi inatosha, inatakiwa apumzike. Umeelewa? Aachie watu wengine vijana ambao wana damu inachemka. Lakini sasa hivi hamna kitu.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Bocco hamna kitu. Afadhali hata Nasoro Kapama leo kidogo kaonyesha uchezaji mzuri, yani kiasi ya kwamba yani unaona kabisa mchezaji anacheza, lakini game ya leo ametukamata jamaa.
Ndio.
Hamna.
Unawashauri nini sasa uongozi labda na kocha labda Juma Mgunda?
Juma Mgunda mimi namshauri kwa sababu Juma Mgunda namkubali bwana. Yaani namkubali kama kocha mzuri mzawa, lakini leo amezidiwa mbinu tu na Kalimangonga Ongala. Maana Kalimangonga Kaokota dodo kwenye mbilimbi leo siku ya leo. Yaani hamna kitu chochote alichokifanya zaidi zaidi ni maelekezo tu hapa vijana ndo amechukua game pointi 3, hamna namna. Tutafanyaje?
Pole sana kwa mchezo.
Tushapoa mwanangu.